Hiyo ni siasa, lakini bado ni heri ndani ya shari ya siasa. Ni kwamba siku moja baada ya Linet Chepkorir Toto kuwabwaga vigogo katika kinyang'anyiro cha tiketi ya UDA katika nafasi ya mwakilishi mwanamke huko Bomet.
Mwanahabari Nayoma Sampao ametangamana naye nyumbani kwao akitaka kujua chimbuko lake, na hii hapa taarifa yake.
Tulipofika nyumbani kwa wazazi wake Linet Chepkorir maarufu kama Toto kule Kapsimbiri, mamake alikuwa amerejea tu kutoka kituo cha kuhesabu kura walikokuwa wakifuatilia shughuli ya mchujo.
Kwa jirani.
Uso wake uking'aa kwa furaha. Toto naye alikuwa akijitayarisha kwa siku yake kubwa, huku majirani wakimiminika kumpongeza. Baada ya muda kidogo tulimuona Toto kwa mara ya kwanza akitoka katika chumba hiki na kutukaribisha, huku akitueleza chimbuko la jina Toto ambalo kwa sasa ni jina kubwa sio tu katika eneo.
When I was born, I looked too young. Toto means someone who is very small. This is where I've been doing all my things here, and this is our home. So I have four sisters. I sleep here with my sister who is in Form 3, and in that bed is my sister also who is in Form 3, and another one who is in class 7. This is the dress that I wore while I was going to Karen. Hope you saw the picture. Did you see?
Yes, I did. Yes, I did.
Yes, so this was the dress kind of.
Katika kona tatu za chumba chake ni vitu vitatu.
This is the tool I used during my endorsement that was held last year. Endorsement was the facilitators were our clan members.
Cha pili ni nguo hii.
During my manifesto launch, someone by the name Kenneth, bought me this as a gift. And several others have been printing me posters and all those flyers and everything.
Na ingawa wengi mitandaoni wamemkashifu wakisema kuwa hana uwezo wa kuongoza kwani angali mchanga, Toto anasema kuwa uongozi hutoka kwa Mungu.
Being in class 8, I was the school head girl. In Form 4, I was the school president, that is in Siwot. At the campus, I was the female captain.
Vile alisema nataka viti ya women rep, nilikuwa nadhania ni mchezo. Sasa vile ameshinda, nimeamini ya kweli.
Vile tu watu wamejitokezea kwa wingi wampigia kura, hata angalau kupea kitu chenye mimi namuhimiza ni hata yeye akuwe na moyo ya kusaidia watu.
Kutoka nyumbani, Toto alituonyesha alikosoma katika shule ya msingi ya Kapsimbiri na shule ya sekondari ya Kapsimbiri ambako alipokelewa kwa vifijo. Hisia nzito ziligubika uso wake kiasi cha kushindwa kuzua machozi ya furaha.
I am so much overwhelmed with happiness to produce just a child in my class.
Sikuwa na hakika kabisa, lakini baadaye kidogo nikajua, nikarudisha kichwa yangu.
Na hata ingawa safari kubwa iko mbele yake katika kinyang'anyiro hapo Agosti, Toto anasema ushindi wake hapo jana ni hatua kubwa ya kuelekea bungeni kama mwakilishi mwanamke mchanga zaidi. Nayuma Sampao, NTV katika kaunti ya Bomet.